Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala lana ayyam at-tashriq mawsiman natazawwadu fihi min at-ta'at wa tatadha'afu fihi al-hasanat wa nukaththiru fihi min dhikri rabbil ardi was samawat. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba kila himdi yamstahiki yeye, Mola ambaye kwamba ametujaalia sisi na kututeua kufika katika haya masiku matukufu baada kumaliza masiku 10 matukufu, na pia akatujaalia kutuwezesha kuwa miongoni mwa watu ambao kwamba watasherehekea ayamu tashriq. Na masiku haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili Muislamu naye pia afurahike. Kama kila mtu anavyojua, hata ukiwa na mtoto wako, ukiwa na mwanafunzi wako au wewe mwenyewe, baada ya muda wa kazi, baada ya siku kadhaa, lazima upate siku za kujifurahisha. Na Mwenyezi Mungu katika dini yetu hakutuwekea vikazo hali ya kuwa basi sisi wakati wote tutakuwa ni wenye kuwa katika ibada tu, lakini ndani ya hiyo ibada baada kumaliza akaweka mpaka katika furaha zetu ziwe pia ni ibada. Angalieni hikma Mwenyezi Mungu kutujaalia utakavyokuishi tangu uzaliwe mpaka kufa kwako, hata ukisherehekea pia umewekewa sherehe ambazo kwamba zaenda kwa mlingano wa dini, yaenda kila ukisherehekea wapata thawabu, pia ni ibada. Kwa hivyo hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu kututegua. Wangapi ambao kwamba jana tumewazika, juzi tumewazika, wengine mpaka leo pia tunajeneza, hakutaka yeye kwenda, ni wakati umefika. Suala ni kuwa mimi na wewe, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja hujijua nafsi yake, kila mmoja namna utakavyokuishi, lakini wajijua hali yetu au hali yako iko vipi. Ndio Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu katika waswaya wake, yani wasia wake, kwa kisema hasibu anfusakum qabla an tuhasab, akisema jihesabuni nafsi zenu, si kwa yeye ni malaika ama yeye hana makosa, bimaana pia mmoja akizungumza namna ile, hasibu, hesabuni nafsi zenu, qabla an tuhasab, kabla mjakwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko katika masiku matukufu, katika mwezi mtukufu, na mwezi huno una utukufu au daraja mbili. Daraja ya kwanza, Dhulhijja, ni katika zile siku 10 ambazo kwamba zimesifiwa katika Qur'ani. La kwanza, katika hizo siku 10 zimepita, kuna siku bora Yaumul Arafa. Katika hizi siku 10 kuna masiku ambayo kwamba tuko nayo leo, ayamu tashriq, tuko ndani yake.
Mtume pia ameyasifu. Kwa hivyo daraja yake ni kubwa sana. Daraja ya pili baada ya kusifiwa katika ayyamul hajj, maana hii ni ayyamul hajj, siku za hija. Miezi ya hija tulitangulia kusema ni miezi miwili na siku 10 za Dhulhijja. Dhulqa'da, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, zile siku 10 ndio siku za hija. Kwa hivyo ikiwa mwezi umetukuzwa kwa haya masiku na ukaitwa mpaka Dhulhijja kuonesha utukufu wa mwezi kama huno. Daraja ya pili ya mwezi wa Dhulhijja ni kuwa ni mwezi ambao kwamba ni ashhurul hurum. Sasa tuangalie daraja zake hali ilivyokuwa. Ashhurul hurum na ni mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa ashhurul hurum sote twajua ni miezi minne. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema thalathatu mutawaliyat, miezi mitatu yenye kufuatana, akisema ni Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, na mmoja peke yake uko mmoja fardhu uko peke yake. Kwa hivyo sisi tuko katika mwezi ambao kwamba una daraja na fadhila. Tuweza kuulizana, kwani Ramadhani si mtukufu, mwezi mtukufu? Naam, ni katika miezi mitukufu Ramadhani, lakini Ramadhani ina mazia yake, daraja yake. Ndio mpaka maulama kusifu katika haya miezi katika huu mwezi wa Dhulhijja wakasema siku 10 bora, siku days ambazo kwamba ni bora katika mwaka ni hizi siku 10 pamoja na siku 3 za Dhulhijja. Siku 10 days. Lakini usiku ambao kwamba ni bora, hakuna usiku kama Lailatul Qadri. Dalili kwa wapi? Mtume alayhi salatu wasallam ametuambia kusifu haya masiku 10 aliyopita akisema ma min ayamin, hapana katika masiku, al-amalu salih, matendo mema, fiha, katika haya masiku 10, ahabbu ila Allah, yenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maulama wakasema ikiwa haya masiku 10 ni bora, baada yake pia zile siku 3 zimekuwa bora kwa kuwa karibu na masiku 10 bora. Ndio tukaona Mtume alayhi salatu wassalam akitufundisha kutueleza utukufu wa ayyamu tashriq, akasema a'dhamul ayyam, bora ya masiku, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, yaumun nahri, siku ya kuchinja, wa thumma, kisha yaumul qarr. Qarr ni siku gani na kwa nini ikaitwa qarr? Qarr ni hizi siku 3 za ayamu tashriq. Kuna aqwal maulama wasema ayamu tashriq si siku 3, ni siku 4 pamoja na tarehe 10 siku ya kuchinja. Lakini wingi ambao kwamba wametegemewa katika maulama wametegemea kuwa ni siku 3 baada ya kuchinja, bila ile siku ya kuchinja ina utukufu wake peke yake. Kwa hivyo kama leo tuko ndani ya masiku haya matatu ambao kwamba yaitwa ayamu tashriq, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kusema thumma yaumul qarr, kisha ni siku ya qarr. Qarr manake ni nini? Qarr ni lugha iliyotumika kati zama za Mtume. Ilikuwa watu wakimaliza kuchinja siku ya 10 waketi Mina. Kule kuketi Mina zile siku 3 zaitwa qarr. Ndio maana utaambiwa yaumul qarr kwa lugha nyingine yaitwa yaumun nafri, siku ya kujifungua au kutulia katika Mina siku zile 3. Kwa nini au hikma gani ikaitwa ayamu tashriq? Kwa nini au hikma gani zikaitwa ayamu tashriq tarehe 11, 12 na 13? Zimeitwa ayamu tashriq kwa sababu wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam walipokuwa wakichinja kulikuwa hakuna freezer, hakuna storage za kuweka nyama. Sasa fikiria watu wachinja wanyama Wataika wapi nyama? Leo ukishamaliza kuchinja, kila mtu ahofia ukiletewa nyama nyingi zitaoza. Shekhe, ngoja nipeane. Hatupeani mpaka zitaoza. Shada, sina nafasi ndio peane. Hiyo si mada yetu. Tuko wakati wa Mtume. Kwa nini akasema ayyamu tashriq au zikatoa ayyamu tashriq? Wakati wa Mtume kwa watu wakichinja, waambiwa ndani ya Madina kulikuwa zile siku tatu watu wakichinja waanika nyama, yusharriquna, wakizieka zile nyama, kuzitia chumvi na kuzianika ili zipate nini? Kuketi kwa muda mrefu. Ndo zamani modern storages, zamani watu wakiweka nyama wakizianika zisiharibike. Ndo hizi siku tatu, ndo akaambiwa wakati wa Mtume, kila ukipita hizi siku tatu Madina yote yanuka mbuzi kwa ile harufu ambayo kwamba ya kukausha nyama, ndio ikaitwa ayyamu tashriq. Utukufu wa hizi siku Mtume alayhi salatu wasalam akazisifu kuonesha kuwa daraja yake ni bora, mpaka madhambi pia tukifanya huwa tupata madhambi zaidi, kwa sababu tuko siku zaidi twasherekea. Ndio kaambiwa mpaka kufunga ni haramu siku tatu hizi ni haramu bitifaqul ulama, kwa maulama wote wamekubaliana hizi siku tatu ni haramu kufunga. Kuna ibada kama kufunga? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yoyote mwenye kufunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humweka mbali na moto 70 kharifan, mashimo 70 ukihesabu ndio utakuwa mbali na moto. Hebu tuangalie kama kisima kimoja tu uweke 70 times, utakuwa mbali gani wa moto? Daraja tu ya kufunga. Lakini hiyo ibada ya kufunga yenyewe tumeambiwa ni haramu kufunga siku tatu. Hebu sasa tujiulizeni kama ibada ya kufunga pia ni haramu katika siku tatu, daraja hizo siku tatu ziko vipi? Kwa hivyo ikhwatul amajid, tuko ndani ya miezi mitukufu ambao kwamba ndani yake pia katika siku ambazo kwamba zimesifiwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, katika sunna nyingine ambao kwamba imetajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuchinja, ni sunna ya kuleta takbira. Na hii sunna wengi wetu tumeghafilika nayo, wengi wetu tumeghafilika nayo. Tutaona ya kusikitisha, mpaka baada ya swala hatuwezi kuleta takbira, tuna haraka ya kutoka. Lakini kule kutoka ni kheri, labda wakimbilia kazi, wakimbilia kufata jambo lako, wakimbilia lolote kule kulifanya, lakini tujue kule pia kutoka kulete takbira pia waweza kuleta takbira njiani, si lazima kuleta ndani ya msikiti, kwa sababu takbira ziko aina mbili. Kuna takbiratul muqayyad, takbira za wakati maalumu. Kuna takbira aina mbili. Zile za wakati maalumu ni wakati ambao kwamba baada ya swala. Ndio tutaona wakati wa Idul Fitri takbira zake ni wakati wa swala peke yake, tukimaliza hakuna tena. Kuna takbira mutlaqan, ndio idi hii ina zote mbili, ina takbira muqayyad ya wakati, bimaana wakati ni baada ya swala, ndio tuwaleta hizi takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa sigha unayotaka kuileta. Kisha ile muwaqata au mutlaqan ni ambao kwamba tuweza kuleta wakati wowote mpaka sokoni. Ndio tukaambiwa katika hadithi ya Ibni Umar pamoja na Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hawa wawili walikuwa wakionekana siku hizi tatu wakitoka sokoni wakipiga takbira Allahu akbar Allah sokoni. Sisi leo makazini tunao tamio, tuko sokoni, kwa sababu ni sunna ambayo kwamba mahjuran, imegurwa mpaka ndani ya majumba yetu hatuzileti. Waweza kuswali peke yako unchelewa, ni mwanadamu, ukaswali na family ndani ya nyumba, baada ya swala hatuzileti. Ni sunna ambayo kwamba nini, mahjuran, imeurwa, watu wamezikosa sunna namna hii. Wakati huo akina Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu na Ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhu walikuwa kila kienda sokoni aleta takbira. Leo mimi niende sokoni sema Allah, shekhe upo, lakini mimi nitakuuliza wewe, upo wewe hapo ulipo? Labda wengine hata hatujui, tuseme bid'a hizo, hata tulikuwa hatuzijui, lakini ni sunna tutaka tuzihuishe ndani ya majumba yetu. Leo watoto wako half term, tuko katika ayamu tashriq. Jamani, tuna time na watoto wetu, hata kama ni usiku tu, hata kama twatoka kwenda out na magari yetu, twaleta takbira kweli? Tujaribuni hizi takbira ili watoto wajue, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Na hizi takbira katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu ayamu tashriq akasema hizi siku tatu ni siku bora na ndani yake ni siku ya kula na kunywa. Asema ayamu tashriq ayamul akl washurb, siku hizi tatu za tashriq ni siku za kula na kunywa. Hakukoma hapo, katika fi sahihi Muslim, katika kitabu cha Sahih Imamu Muslim kuna riwaya mbili. Mmoja endelea akisema wadhkurullah wa dhikrullah, na kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini au hikma gani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka dhikri katika idi hii, dhikri zikaendelea kwa siku tatu? Idul Fitri dhikri ni baada tu ya swala. Jamani, nataka tu kila tukisoma au tukiwa tuangalieni history zetu. Hawa watoto wakija kutuuliza masala, si kwa tuwafanya tu, kunao dalili zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka haya masiku matatu kuendelea na dhikri, maulama wa kuambia kwa sababu an yakuna, iwe isti'an, kusaidia hizi dhikri kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kula na kunywa, kwa sababu kule kutinda katika kula na kunywa watu wengi wajisahau, twafanya israfu. Leo israfu ngapi twafanya katika nyama? Israfu ngapi leo twafanya katika vyakula ambavyo kwamba twala? Idi ikipita twapika vyakula aina ngapi? Twamsahau Mungu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeka hizi dhikri zisaidie, an yakuna isti'an, zisaidie hii dhikri katika kule kumkumbuka Mungu, kumshukuru. Wala in shakartum la azidannakum. Kwa hivyo hizi dhikri Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuwekea pia ni dalili ya kuwa kutuonesha tuwafaa tuendelee tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema alizotupatia. Ndio maulama wakasema hikma ya Mtume kuziweka dhikri pamoja na kula na kunywa katika idi hino. Leo tuko wapi na hizi dhikri? Tukikutana family members, ha? La kwanza tupiga story. Si vibaya kupiga story eh? Lakini tuangalie hizi sunna ambazo kwamba tumezikosa. Allahu akbar, mpaka leo watoto wajue yasomwa vipi. Leo sisi watu wazima wenyewe mbala hapa tukisoma moja moja. Alhasil ya maneno ni kuwa tuzifanye bidii hizi sunna, tusizisahau, tuziamshe hizi sunna katika muda ambao kwamba watu wamezigura. Uwe wewe ni miongoni katika family member, utakuja kukumbukwa ukiondoka. Mtu fulani Muhammad alikuwa kila siku ya Idi kabla kutia story tuleta takbira, tukimaliza kuswali tuleta takbira, kisha tutia story. Kwa hivyo ni sunna ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alituwekea katika haya masiku matatu. Baada ya kuchinja ni kuleta dhikri, yani hizi takbira, ili tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema alizotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama kuchinja si uwezo wako, si pesa zako. Wangapi wenye pesa Mwenyezi Mungu hakuwakubalia kuchinja? Au mtu amechinja, je, ibada imekubaliwa? Labda ameiba zile pesa, anchukua mkopo zile pesa, ataka kufurahishana, labda tunchinja kwa njia ambayo kwamba sio. Kwa hivyo ni lazima ndugu zangu tuhimizishaneni nyumbani kwetu, kazini pia tulete hizi dhikri. Si lazima umsumbue bosi ambaye kwamba si Muislamu au ni Muislamu hataki shaushi. Kuna wakati mwingine kuna kazi zingine unaweza kupiga fujo wewe mwenyewe, balil insanu ala nafsi basira, wazileta wewe mwenyewe tu.
Hizo katika sunna ambayo kwamba ziko katika hizi siku tatu. Na jambo la mwisho, mambo ni mengi kwa sababu ya wakati na swala jeneza tutafupisha. Kwa leo ya mwisho katika haya masiku matatu, sote tunajua tuko katika Idi. Sote tuko katika Idi. Iwe ni Idi ya pili, Idi ya tatu, Idi, sote tuko katika Idi. Swala la muhimu tujue sote ni wachunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sote hapa ni wachunga. Usiseme mimi sina mtoto, mtoto wa ndugu yako ni mtoto wako. Usiseme sina mtu wa kumnasihi, uweza kujinasihi mwenyewe na hata marafiki zako. Tuko siku za Idi. Kwa nini hii siku za Idi twaikosea adabu? Ima ni mtoto wangu au mtoto wako, ima ni sisi wenyewe wazazi ambao kwamba ni masulia. Ikiwa tumeambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, man aswa yawmal Eid, yoyote mwenye kumuasi. Jamani, tumwangalie ni Mtume atutahadharisha vipi? Yoyote mwenye kumuasi, mwenye kufanya maasiya siku ya Idi, fakaannama aswa yaumul waidi. Ni Mtume asema ni sawasawa na wewe kufanya madhambi siku gani? Siku ya Kiyama. Watu wasubiri kujudge, to be judged. Utakwenda peponi, motoni, bado wafanya madhambi. Wewe mwenye jiulize, ni mtu gani huyo mtu huyo? Leo tufanya makosa maasiya, tumeyagawanya haswa. Kuna maasiya ndani ya Idi ambayo kwamba tuyafanya. Hii ni Idi pia, naam, ndio maana tukaambiwa haifai kufunga. Si kwamba haifai kufunga siku hizi, sababu ni Idi tutasherekea. Mtu atakwambia Idi ile siku ya kwanza aliyokuambia. Tumegawanya mpaka maasiya. Tutaona kuna maasiya katika mavazi. Vipi mzazi utamnulia barobaro wako ama utamkubalia barobaro wako avae suruali fupi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia nini? Fakhidhul aura, mapaja ni tupu, mapaja ni tupu. Vipi leo tunaona siku hizi watoto wetu siku ya Idi wapiga suruali kipanchi? Tena kwambia wazi bwana, tusije tuonyesha tena mazoezi anjaza. Sijui ungekula mbuzi mwaka mzima ingekuwaje? Nafikiri tungetembea Allahu aalam. Ikiwa siku moja tu tukua vipanchi, mashallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Wallahi yasikitisha. Na ukimwambia barobaro haifai, lakini ustadhi simpita nusu ya goti. Sawa, impita nusu ya goti, uweza kuingia na kuswali. Vazi lolote ambalo kwamba huwezi kuswali nalo, basi yamaanisha umemheshimu Mwenyezi Mungu kuswali nalo, si ndio? Mungu yuko nje, kwa ndani ya msikiti peke yake? Jamani, Allahu Mwenyezi Mungu kila makani, nje pia yuko. Ikiwa ndani ya msikiti tuweza kuvaa vizuri, kwa nini nje tusivae vizuri? Mungu yuko. Mzazi, tujaribuni sana, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Si kuwa mtoto antushinda. Alitushinda vipi? La kwanza katika mavazi. La pili katika mavazi, wanawake wetu banat, mabuibui wanaoyavaa, nyele wanazoziweka wazi, mafuta wanaoyatia. Mmoja alikuja kuniambia, alikuja kumwona mwanafunzi wake alivyojipamba na mamake, hajui mama yupi mwanafunzi yupi. Haniambia si ni hatari? Asi ni hatari jamani, washindana. Wakati wa wazee nyuma, tukiuliza wazee mpaka kupaka hinna katika fiqhi, fungua mukaddima, waambiwa wayusannu, imetiwa sunna, nimesuniwa mwanamke aloolewa tu ndo apake hina kumpambia nani? Mume wake. Leo nafikiri nitasemwa sana majumbani. Kosa langu si kuwa kupaka hina, kosa langu ni kuwa ikiwa fiqhi imetukataza leo, skuli imekataza wanawake, waulizeni watoto wenu, utasikia nakatazwa skuli kupaka hina.
Mtume na maulama watuambia kitambo haifai, hatuwasikilizi. Lakini skuli mtoto atafukuzwa, atafanya nini? Hapaki kwa ajili ya skuli, si hapaki kumfuata Mtume. Ni makosa ambayo tuwafundisha watoto wetu. Ikiwa skuli haifai, Mtume ametukataza. Ikiwa alqazaul haram, kunyoa chinja haifai, mbona unyoi? Mimi nanyoa leo tu siku ya Idi, skuli Jumatatu, ikifika Jumapili nitakunyoa. Mtume akwambia alqazaul haram, kunyoa chinja ni haramu, lakini haina neno, skuli nitafukuzwa. Kwa hivyo ikhwatul amajid, haya ni mambo tutakosea katika Idi. Hatumfurahishi Mwenyezi Mungu, tumfurahisha sheitani. Fa aina tadhhabuna, twenda wapi? Swala vipi siku ya Idi tutakosa kuswali swala? Hatuwezi jamaa, mwanadamu hatuwezi jamaa, tukala tukapitikiwa, mtu akalala akapitikiwa, alhamdulillah. Lakini ukiamka huwezi kumshika mke wako ukaswali naye jamaa, mkaswali jamaa, aljamaa limamu walmamuman, au tukaswali pamoja, hata kama ni wewe peke yako ukaswali jamaa. Lakini twakimbilia, tutachelewa Lighthouse. Alhamdulillah, siku hizi kuna msikiti alhamdulillah, Lighthouse, Cinemax. Na nataka ulize yoyote mwenye mtoto wake kwenda Cinemax, kwenda Makadara, kuadhiniwa Makadara, msikiti Mbaruku na Baluchi katikati. Mtume atuambia adhana hufukuza shetani 70 kilometers. Just imagine, adhana hufukuza shetani 70 kilometers ndani ya Makadara. Sijasema makosa kwenda Makadara. Swala langu ni kwa sisi mabarobaro tukaenda Makadara au wasichana wetu waswali, atakwambia baadaye basi nikitoka saa 3. Una ahadi na Mungu wewe, saa 3 itafika. Kwa hivyo ukimtoa mtoto wako, ukitoka na famili yako, tujaribuni tusimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaona madhambi ni madogo, lakini wazungu wakwambia fire starts with sparkles. Moto waanza na tete. Tutaona jambo dogo, haina neno baadaye, kisha itaona ita grow, ndio mpaka leo imegrow mpaka katika Idi zetu hatuwafundishi watoto kwenda kuwasalimia watu, tuwafundisha watoto kwenda kuchukua pesa. Utaona mtoto enda kuchukua pesa, twenda na watoto wetu. Ni vizuri tuwapatia pesa, si vibaya, lakini kwa nini pia tusionyeshe wale watoto pesa si kiwango cha kwanza? Lengo letu ni kutiana surur, furaha, kuoneshana huyu ni mjomba, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Leo mjomba hana pesa, atembelewa, atuambiane. Bali mjomba toka na watoto akamtembelea mwenye pesa. Wewe mwenye pesa ushatoka kwa na watoto wako na gari lako kwa ndugu yako pahala fulani, ukamtembelea huyu ndugu yangu, kuonesha watoto. Tumewagroisha watoto, pesa ni muhimu. Kwa hivyo hizi ni katika makosa ambayo kwa nataka tujirekebishe. Kumpatia mtoto hadia ni vizuri, ni swada akawampatia mtoto, lakini na sisi wazazi mtoto akipewa, je, tumwambia huyu ni mjombako, huyu ni mtu fulani wako, ama shapewa pesa basi halas. Kwa hivyo tuangalieni katika yale makosa ambayo kwamba twayafanya ili turekebishe, tuweza kurekebisha hali gani? Kunao njia ambayo kwamba twaweza kuzirekebisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie nyinyi kusikiliza mazuri na kuyafuata. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusherehekea Idi kwa namna ambayo kwamba itamfurahisha Bwana Mtume alayhi salatu wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idi ambayo kwamba itatupatia thawabu wala haitotupatia madhambi, kwa sababu mshairi ya kuambia fa inna, basi hakika ya kumshukuru Mwenyezi Mungu huondosha nikma. Kumshukuru Mungu huleta nikma. Namna gani tamshukuru Mungu katika haya masiku? Kwa kuleta dhikri, ili hizi mambo yote balaa iliyokuwa yako Mwenyezi Mungu atuondoshee na tuhifadhi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.